Mambo vipi?
Mambo poa poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Mrembo?
Ah, asante.
Nini siri ya urembo wako?
Sile urembo wangu ni mimi mwenyewe.
Ni mwenyewe kivipi sasa? Wewe mwenyewe kivipi?
Ni mimi mwenyewe ninajipenda. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Bwana, ningependa kufahamu labda ukaribu kati yako na Queen Darleen, kwa sababu nimeelekezwa kwako kwamba ni mtu wa karibu sana na Queen Darleen. Hii unaizungumziaje? Labda itakuwa ina ukweli wowote?
Mimi urafiki na Queen Darleen yani upo. Yeah.
Kwa mambo mengi ambayo amekuwa ameendelea sasa hivi kwa upande wa Queen Darleen na familia yake, wewe kama mtu wake wa karibu, unahisi kuna vitu gani ambavyo Queen Darleen anaviongeaga mkiwa sehemu moja, labda mmekaa kama hivyo?
Kitu kikubwa ambacho waga anaongelea sana Queen Darleen ni kuhusiana na baba yake. Anapenda sana kumzungumzia baba yake. Yaani ni mtu ambaye anamkubali sana baba yake na anampenda sana. Yeah.
Imekuwa ni kipindi ambacho sasa hivi kumezungumzwa vitu vingi. Sasa kwenye wiki hii hapa mambo mengi sana yamezuka mitandaoni yakisemekana kwamba Diamond na baba yake haiko hivi, imethibitishwa na mama yake katika wiki hii hapa. Lakini kwa Queen Darleen hatujaona akizungumziwa sana kwenye hii issue. Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo kwa Queen Darleen?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba Queen Darleen ni msichana mmoja, kwanza ni mzazi yule dada. Ni mwanamke ambaye anajitambua, anajua ni nini anafanya. Yaani kwa upande wake yeye kumkubali baba yake, kwenda naye sana baba yake, yani safi sana, mwenyewe nampongeza sana hicho kitu. Yeah.
Tunajua kwamba Queen Darleen naye ni mmoja kati ya memba wa kule Wasafi, japokuwa ni kuna undugu ambao unasemekana, lakini pia ni mwanamuziki wa kule. Hauoni labda kuwa karibu na kule itamsababisha kuna vitu kuwa karibu na huku kwa mzee wake, kuna vitu ambavyo vitakuwa haviendi sawa, wanaweza labda wakamchunia kama ambavyo inasemekana sasa hivi, kama kuna baadhi ya vitu ambavyo kama hawamjumuishi sana sana kifamilia kutokana na kuwa kwa mzee wake. Unahisi labda hiyo kitu inaweza kusababisha madhara kama hayo, Queen Darleen akatengwa upande huu?
Yani kwa upande wa Queen Darleen kwa hapo alipofikia sasa.
Alipofikia ni pagumu zaidi ama kuna kitu gani hasa? Kwa sababu
Yani mimi naona tu bora yeye aendelee kuwa na moyo wake hivyo hivyo. Hata kama familia yake itamtenga sijui nini, lakini bado aendelee kusimamia hapo hapo aliposimamia. Kama yeye yule ni baba yake, ataendelea kumkia kama baba yake, ataendelea kumhudumia kama baba yake, ataendelea kumjali kama baba yake. Yeah.
mara nyingi mnapokuwa naye labda huwa anamzungumzia nini, vipi hasa Mama Dangote?
Mara nyingi anapenda sana kukaa na sisi anapomzungumzia sana mama yake. Sio aini apendage kumzungumzia vitu vingi sana, si mambo mengi sana, si mama yangu hivi na hivi. Mara nyingi anapenda sana kumzungumzia mama yake kwa vitu ambavyo vieleweka eleweke. Yaani hata yeye mwenyewe kukaa kumzungumzia mama yake sana. Hapana.
Kwa hiyo inaonekana ni watu ambao hawaivi Queen Darleen na Mama Dangote.
Yaani kiufupi hawaivi sana na mama yake. Hawaivi.
Labda hii unahisi imesababishwa na nini la hasa?
Mimi nadhani yote ni mama yao ndo anasababisha hicho kitu.
Kwa hiyo mama kwa sababu anamkataa baba yake, lakini pia amemnyima mtoto. Hii inaweza ikawa ndo sababu ya halisi ya Queen Darleen kuto kukaa sana sana na mama yake kama hivyo maelewano.
Yeah, naweza nikasema hivyo ndio. Kwa sababu gani? Kama mama mtu anaamua kusema kama yule mtoto sio Diamond, sio mtoto wa yule baba. Queen Darleen yule ni baba yake. Ni lazima ajisikie vibaya pia kwa hata hivi vinavyoendelea mtandaoni, si baba mtu hivi, si ukafanya hivi, si hivi na hivi na hivi. Yaani
Kama wewe, kwa sababu najua wewe ni mmoja kati ya msichana, lakini pia ni mmoja kati ya msichana ambao una malengo yako baadaye. Pengine labda nikuulize swali la kizushi. Pengine labda ukipata mimba, ujauzito, alafu ile ujauzito ikaonekana kama imepatikana kwa mazingira fulani ambayo kama haeleweki hivi. Baadaye mzee akaja kama akaivimbia ile mimba. Lakini baadaye umekuja kujifungua ule mtoto, mzee kama anaanza kujisogeza hivi. Design wewe utaonyesha nani gani, na ikiwa umeilea mimba lakini mzee kama mwanzoni aliiminyia hivi.
Kwa upande wangu mimi nikisema nizungumzie hicho kitu, mimi nazungumzia kwa upande wangu. Mimi ni mwanamke ambaye na huruma. Pengine labda alikataa mimba akiwa hana chochote. Sasa nimekuja nimejifungua, kapata chochote. Yaani mimi akiamua kurudi, sawa. Arudi tuendelee kumlea mtoto.
Kwani una mtoto mpaka sasa hivi?
Mimi na watoto wawili bro. Na watoto wawili.
Hamna hata mmoja ambaye ashakataliwa na babake. Babake kuzingua hapo mwanzoni.
Baba yake kuzingua, kashanzinguaga sana baba yake.
Na baada ya kuzingua, baada ya hapo ikawaje hasa?
Baada ya hapo, kwa sababu mwenyewe alikataga mimba, sawa, lakini tulienda, mwisho wa siku nikajifungua, kujifungua nimemlea mwanangu mpaka ndani ya miezi 10 hivi sasa. Ndio nikaja nikampeleka, bwana mtoto hivi na hivi, japokuwa alinisumbua mara sijui DNA, sijui kimekwenda kimerudi, lakini kama unavyojua bwana, damu ni damu, sawa. Mtoto akabadilika, yani akawa anafanana na babake, hata mwenyewe alivyomuona ile, yani hakusema kama kafanana na mimi mtoto, hapana, kanaambia kafanana na kakaangu sijui nini na nini na nini. Nikamwambia okay sawa. Lakini mpaka sasa mwanangu yupo kwao na mpaka leo anamng'ang'ania. Na kati yeye ndo alimkataa mtoto.
Unahisi ni kitu gani ambacho kingesababisha vijana wengi mnapoambia labda nyinyi wakina dada kwamba nina ujauzito wako, pale mwanzoni huwa wanaruka sana? Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo
Inategemea na nyinyi jinsi mlivyokuwepo.
hivyo kuwepo kivipi? Yani unavyoona kuna mazingira gani?
Yaani ni kuna ile kwamba mmetoka out, mmekutana klabu, mmejuana, mmepeana sijui namba, mkaja mkakutana, mkaja mkatembea sijui mkanini nini, mwisho wa siku ukapata mimba. Kupata mimba kutokana na mazingira jinsi yaliyokukuta, kama una watu wengi, mara sio na nani na nani. Yaani ile siku kuja ukamvaa, bwana mimi nina mimba yako, hata yeye mwenyewe kukaa chini kusema kama inaweza kaa kweli ni mimba yangu. Atajifikiria sana yeye mwenyewe. Kuna mawili, kuna mwingine anaweza akasema sawa, haina shida, mimi nitaangalia kama mimba itakuwa ni ya kwangu, mtoto atakapozaliwa nitalea.
Nimekuuliza hivi kwa sababu inasemekana mzee Nasibu, mzee Abdullah alikuwa ni mzee fulani wa bata hivi, lakini pia hata mama Dangote naye inasemekana kuwa mtu fulani wa bata hivi. Labda hili swali nirudishe kwako, unahisi labda mzee Nasibu pengine kuiminyia ile mimba kama ambavyo mama Dangote alisema kwamba mzee Nasibu alikataa, mzee Abdullah alikataa mimba ya Diamond. Unahisi labda alikuwa na wasiwasi kutokana na bata ambazo alikuwa akizila hapo zamani?
Hicho kitu pia kinaweza kikawezekana pia. Kwa sababu kwanza ukiangalia familia Mama Dangote ni familia ambao watoto wake kwanza wote wamecharuka. Yaani ni wote watoto ambao hawaeleweki eleweki walivyo. Unaona mpaka Esma na sasa hivi zikabwaga na bwanake. Lakini mwanamke ambaye hajatulia, angetulia, angeendelea na mswizo. Ile familia hajatulia. Yeah.
Wewe unawashauri, wewe kama wewe unaishauri nini sasa?
Yaani mimi kama mimi, cha kwanza naishauri ile familia, mama yao mzazi wanayemtegemea, kile kichwa sio. Mama yao akae chini ajifikie kama kashakuwa mtu mzima, anapaswa kuwaongoza wanae waende vizuri, kwa sababu ukiangalia watoto wake wote sisi kwetu ni kioo cha jamii. Si unanielewa? Kwa hiyo akikaa chini kuharibu wale watoto, kwanza anajaribu yeye mwenyewe yule mtu mzima, na anawaharibu pia na watoto. Yeah.
Najua kwamba wasichana wengi sana wanatamani, wengi asilimia kubwa wanatamani sana waingie kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kumekuwa kumetokea migogoro mingi sana ya watu ambao, wasichana ambao wameenda kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz, wakina Tanasha, wakina Zari, lakini hata ambao walikuwa nao kwenye mahusiano wakina Wemasepetu, lakini pia hata huyu ambaye tunamuona Hamisa Mobeto pia imekuwa hivyo hivyo. Kwa upande wako, kutokana na matukio ambayo yametokea kwenye familia ile pale, watu ambao wanaenda pale, je, ukipata nafasi labda Diamond akakuapproach uwe mtu wake, wewe kwa upande wako uko tayari na wewe kuingia kwenye ile familia?
Bwana, mimi kama mimi hapana. Mimi kama mimi.
Hapana, hapana. Kwa nini?
Kwa sababu sawa, kila mtu anasema unaweza ukaenda kwa mtu, mtu akamkataa huyu akamkataa huyu akamkataa huyu, lakini akaja akafanyaje? Akawa na wewe. Lakini kwa action aliyotuonyesha Diamond Platnumz, hapana, mimi hata kama kina approach siwezi kukubali. Na mimi nitazani tu ni yale yale nitakapozalishwa tu natafuta chaka langu.
Kwa hiyo ni kwamba unahisi wale ambao walizaa na Diamond Platnumz ni kwamba ni watu ambao kuna vitu ambao walivigundua baadaye hapo wakakataa kuolewa na Diamond.
Mimi sidhani kama kuna vitu wanavigundua, ila ni kwamba mama mtu nadhani yeye ndio aga anasimamia kidedea kwa hilo swala.
Lakini kabla hivi vitu ulikuwa unampenda Diamond.
Kabla hivyo vitu ndio niko nampenda sana Diamond, sana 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 sana.
Lakini baada ya hivi ndio unamkubali kimziki, lakini kwa vingine humkubali.
Ya, namkubali kimziki, kivingine hapana, si mkubali.
Lakini singekuwa hivi ungekuwa unamkubali kivingine.
Ya, ningemkubali kivyovyote.
Hatari sana. Sasa mimi ningependa nifahamu kitu kimoja. Labda mazingira haya yatatengenezea Diamond mazingira magumu ya yeye kuja kuoa kutokana na wasichana wengi watakuwa wanaogopa kuingia kwenye familia ile.
Wasichana wa mjini bwana wenyewe hawaangalii upande sijui wa Diamond sijui nini nini hivi na hivi kamwacha mwanamke huyu. Wanachoangalia wana play part ya wenyewe vipi.
Wanaingiza wenyewe kiasi pesa zao, yani tuseme ni kwamba wao wenyewe watajua ni kwamba atakapokuwa na Diamond tutafanya hivi na hivi, kwa sababu watu wanaokuwa nao Diamond karibu na watoto wa mjini, watoto ambao wanapenda bata, wanapenda nini, wanapenda ni masuala ya social media.
Kwa hiyo unasema kwamba Diamond hawezi kukosa, lakini ni kwamba ambao watakuwa wanaingia pale watakuwa wanaingia kimaslahi, lakini sio kwa mapenzi ambayo wako nayo.
Wataingia kimasilahi ndio zaidi, kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyoonyesha mambo yake alivyo.
Kwa hiyo na wewe hutaki kuingia hata kimaslahi.
Mimi sitaki hata kuingia kimaslahi.
Acha bwana.
Hapana.
Ah bwana, unautania.
We nitapigwa juju mimi.
Unapigwa juju na nani? Hebu niweke sawa.
Wapo wapigaji majuju, wewe wajua wapigaji majuju? Wapo. Hapana.
Bwana.